Sasa hali ikoje ya nishati ya kupikia? Hali ya nishati ya kupikia sio nzuri, kwa sababu kwa sehemu kubwa tunatumia nishati ya tungomotaka ambayo inapelekea watu 22,000 kwa mwaka kufa hapa nchini kutokana na magonjwa ya njia ya kupumua, respiratory diseases. 22,000 people wanakufa kwa mwaka kutokana na moshi wa kuni na mkaa. Kwa hiyo kwa waziri wa nishati kurekebisha na kuhakikisha kwamba nishati ya kupikia inapatikana kwa Watanzania kwa bei nafuu na nishati safi ndio priority ya kwanza. Sasa kwa sababu watu tunapenda kuzungumzia umeme na kadhalika, lakini nishati inayogusa watu na inayotumika kwa wingi ni nishati ya kupikia. Kwa hiyo kuna mambo tunafanya kuhakikisha kwamba hasa hii gesi inakuwa bei nafuu, inasambazwa kwa urahisi na inafika kwenye nyumba zote. Ni jambo kubwa ambalo litachukua muda mrefu, lakini tunalifanyia mipango.